Leo ni birthday ya mtoto wa Whozu pamoja na Tunda Lola, ambapo anatimiza miaka 2, na kama unavyojua Whozu na Tunda sasa hivi hawako pamoja. Whozu amesha move on na sasa hivi ni mpenzi wa Wema Sepetu, ambapo anaitana Chimama pamoja na Chibaba. Upande wa pili Tunda hajaweka wazi kama ame move on au bado yuko single na nini, kwa sababu amekuwa na low key sana, yani amekuwa low key sana kwenye mambo ya mahusiano. Sasa leo kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa ambazo Wema alizipost, lakini pia Whozu, na huko mitandaoni zimepostiwa sana kwa sababu ilikuwa ni birthday ya Lola na Wema alimfanyia party. Party fulani hivi ya pink pink, yani watoto wamependeza kweli kweli. Nimeona watoto wengi wa master, mtoto wa Zamaradi alikuwepo pale na watoto wengine wengine walienda kumfanyia party sehemu fulani. So watu wengi wamemsifu sana Wema kwa kumpenda mtoto wa Tunda, na wengine wanasema Wema, Mungu atakupatia mtoto wako. Maombi yamekuwa ni mengi sana. Wanasema una upendo sana kwa mtoto, wanamuombea heri kwa sababu Wema anaonyesha ni jinsi gani anahitaji mtoto, na yeye mwenyewe anasema ana enjoy kweli kweli kuwa na Lola. Sasa Wema ameona maombi ambayo watu wengi wanampatia, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua aposti picha zake akiwa kwenye hiyo birthday party ya Lola, alafu akaandika hivi: maombi yenu ni mengi na makubwa sana. Akaweka emoji za kulia, anasema mi naomba niseme tu asante, nawaza tu kwa mbali ndo Allah kasikia maombi yenu na kutenda jambo. Akatabasamu akasema mi sijui bana, lakini mbali na yote moyo wangu umejawa na furaha nyingi sana. Akaweka emoji za love, anasema sina kikubwa cha kusema, basi ninacho. Sina lolote maskini ya Mungu, ila nina furaha mwenzenu. Akaweka emoji za love, alafu anasema unaweza kosa vingi ila Mungu akaamua tu kukufariji kwa namna yake. Faraja hiyo ninayo, alhamdulillah. Mungu nitunzie hii faraja yangu. Akaweka emoji za love, anasema ibakie tu. Akaweka emoji za kulia, akaweka hashtag lolais2, akaweka emoji nyingi za love kumaanisha kwamba ana enjoy kuwa na familia yake ya Lola pamoja na Whozu. So nimeona message nyingi sana ambazo zinamtakia heri, nimeona message nyingi sana ambazo zinamfurahia kwa kile ambacho amekifanya kwa Lola. So Wema amesikia maombi yenu na anaamini kwamba ipo siku yatajibiwa, na yeye akijibiwa yeye ajui itakuwaje, ila do anasubiri hiyo siku. Anyways, mwachie ujumbe wote wa heri hapo chini kwenye comment Bi Wema Sepetu, kwa sababu ni muda wake wa kuenjoy maua yake. Apewe maua yake bana, apewe maua yake. Yaache hapo kwenye comment. Bye bye.